This girl anajiita Wanjiru alisema, "Mutuku Sharon, can you kindly stop tarnishing Ben's name for clout? We piga umalaya yako polepole, no one cares. You are the one who left despite being given everything."
But the thing is, how do you even call someone that name? I can't even say it. Ebu sema hiyo ni ananiambia ati I can't, I'm not even saying
Yeah, because nimeshtuka venye inaonekana ni mtu anakujua because anasema ati, "Can you kindly stop tarnishing Ben's name for clout?
Who tarnished whose name?
We piga umalaya yako polepole, no one cares."
Imagine. Napiga, you know, who does that?
Thank you guys for tuning in to Kamuhunjia Show. May God bless you. And I'm still wishing you guys Happy New Year. I've not been posting lately, but I'm back. And this time, of course, I expect a lot of content so that you can be able to know people, because I always say that this is a godly platform that God has given us so that we can be able to interact. And today's show, we are going to be talking with one of the most known actresses here in Kenya. She used to play the role of house managers in the Citizen TV program Machachari, kama Sofia. And we'll be able to know her, interact with her, and by the time we are done with today's program, I'm sure mtakuwa mmemjua vizuri. And without further ado, help me welcome the one and the only Sharon Mutuku. Hi, Sharon.
Hi, how are you?
I'm fine, thank you.
Uko salama?
Niko poa, uko aje?
Niko salama kabisa, niko best, niko poa, yeah.
Eh, hey, long time.
Finally.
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 By the hata this year hatujaonana.
Yeah. Hatujaonana, Tumekawia, finally.
I know. Umekuwa aje?
Nimekuwa tu sawa. Kusukuma life. Yeah.
That is good.
Yes.
So nataka uangalie hii kamera iko hapa mbele yako. People know you kama Sofia. Mtu akipatana nawe hapa atakuita, "Hi Sofia." So tukujue vizuri, tuambie majina zako na utuambie we ulizaliwa kaunti gani?
Kwa majina naitwa Sharon Mwikali Mutuku. Yeah, but pia hata hiyo bado Sofia nilishai embrace.
Ehe.
Na nilizaliwa kaunti ya Nairobi pale hapo Shauri Moyo. Unajua hapo mtaani, wanasemanga mtaani Shauri, Shauri Moyo.
Aha. Nakujua. Ehe.
Hapo ndio nilizaliwa. Yeah.
But where you are from, which county? Kuzaliwa ni Nairobi, county gani?
County ni pande ya Machakos. Yeah, Machakos County.
Machakos County. Kwa Governor Alfred.
Kwa Governor Alfred.
That is good.
Yeah.
And of course, Governor by the watch Kamuhunjia Show. Sana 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 anapenda kuwatch sana Machakos.
Oh, amefanya kazi nzuri sana huko kwetu. Tuna applaud. Good job.
So karibu sana kwa show ya leo.
Asante.
Na naweza taka tuanze na usanii yako. Tunaweza taka kujua ulianza usanii when?
Nilianza usanii nitasema immediately after high school. Hapo ndo nilienda auditions. Actually nili audition actually kwa immediately. Unajua sasa vile that time kitu ilikuwa unamaliza, tulikuwa namaliza around November, nikaenda auditions around January. Yeah, the next year sasa. But tuseme nilikuwa na admire sana kuact. But nimekuwa niki participate sana kwa music festival tangu nikuwe I think around class 4 mpaka form 3.
Ehe.
So imekuwa tu ni kitu iko ndani, though sikuwa ingia drama, imagine. Sikuwa na hiyo chance, but nilikuwa nafanya shairi sana.
Aha.
Nilikuwa napenda mashairi, especially nikiwa pale nilisomea, nilikuwa Othaya. Nilipelekwa boarding huko Othaya.
Ehe. Primary school.
And then primary school, nilikuwa River Road.
Aha. Shule gani?
River Road Primary.
Ehe, wow.
So hapo at least kulikuwa na walitupatia chance ya kuingia kwa shairi. Tulikuwa na mwalimu alikuwa anatusukuma sana kwa shairi, but sikuwa kwa drama. And then sasa kutoka hapo nikaingia high school. High school sikuweza kupata drama, but nilienda Tumutumu Girls. Na walikuwa na drama club ya nguvu, ile passion una admire, lakini sasa huwezi ingia, like because nilikuwa kwa music, but ni kitu nimekuwa nikiadmire for the longest time. Especially kama unaweza fanya shairi, by the way, ujue pia wewe ni actor, unajua?
Kabisa.
Kabisa.
True.
So that's why I started, nilikuwa na hiyo interest, so But once you ukitoka nje and then you're told kuna auditions, it's different. Unajua, 'cause unapata kuna kamera, si ati ile ni ati mtu like, remember in high school ilikuwa you're facing your drama teacher ama your music teacher ama your mwalimu wako wa shairi. But now there, the first time nilienda audition ilikuwa ni kamera, crew mzima una hey! And then unapatiwa script, unashangaa ni nini amekupea.
Aki, ehe.
Yeah, but yeah, so nimekuwa ni hapo ndo nilianzia. Yeah.
So after high school sasa hapo ndio uliweza kuingia vizuri.
Ni hapo ndo nilianza kuingia sasa kwa drama vizuri. Sikukuwa na chance ya kuingia drama high school. Yeah.
Your TV debut ilikuwa which year?
209.
209.
209 immediately. Unajua I think sikuwa najua ile hype itatoka na hii show. You know, sometimes you're told kuna job, unataka kufanya job.
You want to tell me Machachari is your first program?
That was my first program. Nilimaliza ukipiga hesabu somewhere there now, close to there.
Wow. Ehe. Unajua tushaanza kuhesabu miaka.
Ushaanza kuhesabu. Sasa najua watu washaanza kuhesabu miaka.
Ehe.
So ilikuwa hiyo time, like sikuwa na show ingine.
Ehe.
Yeah, nilikuwa ilikuwa immediately after high school. That's why I joined, nilijoin Machachari. I was very young. Yeah.
So ulikuwa among like the first actors wa Machachari?
Yeah, I was one of the first actors because tulikuwa hapo na kina ma DVD. Unakumbuka tukiwa na ma DVD na kina Baha na kina Govi, sino tulikuwa the first cast actually.
Yeah, ma DVD. Ehe. Ehe.
Nilikuwa very young. Hata the other day tulikuwa tunaona the first episode and I'm telling my daughter, ndio mimi, ananiambia, "Where are you?"
Unashtuka.
Hata anijui. Tulikuwa wadogo, nakwambia I was very young.
Ehe. Ehe. So uliingia 209 Machachari.
Yes.
Saa hii tuko 2021, eh?
Yes.
Kipindi ya Machachari iliisha which year?
Ilisha 2019 October.
2019.
November.
2019.
Yeah.
So ni 10 years.
Yeah, ni 10 years. Actually, tuli celebrate 10 years. Yeah, tukirap.
10 years. Ehe. So 10 years kwa being on TV, wewe kama msanii unaweza sema imekuwa aje, being on TV for 10 years, how has it been for you?
Kwanza I think ukifanya kitu unapenda hata uta notice time ikifly. Unajua hivyo? 'Cause uko hapo unafanya kitu unapenda. And then unajua vile set iko ni therapeutic. Eh?
I know.
Yeah, unajua ukiwa hapo hata utajua time ikienda, but imekuwa ni platform yenye nimeweza yani ni program ilinipatia platform. Ndasema hivyo ni chance nilipatiwa, ni chance kubwa. Unajua ilikuwa ni chance kubwa. And then the fact that you're there for 10 years kumaanisha you are doing a good job.
Yeah, true.
So ndasema pia tulipewa platform and yes.
So Kamuhunjia Show nimekuwa nikileta a lot of artists, musician, actors wengi hapa Kenya, na there's this question napenda kuwauliza sana. Like for you umekuwa kwa TV for 10 years, unaweza sema acting inalipa Kenya? Like unaweza ishi life poa na acting?
Yeah, inalipa.
Inalipa?
Inalipa.
Aha.
Inalipa.
Na ni maisha mzuri, utaishi maisha poa?
Utaishi tu, inalipa tu musema.
Ehe.
Unajua at times I think it's exaggerated in that once they see you on TV wanafikiria like unalipwa, ndasema usema milioni, unajua. They think you're rich, they expect you maybe to live, unajua ile Hollywood style. But unapata tunalipwa tu ni kama mtu mwingine normal. Unajua like ile pesa tunapewa ni the same, ni pesa yenye doctor, engineer, unaona ni kitu tu normal just because basi ni kwa sababu tunaonwa sana, unajua.
Maybe kama doctor.
Unajua sasa daktari ajuli, maybe tuseme you're doctor but hauna hiyo fame. You see, sasa umepatiwa platform hapa, uko na jina, so they expect you to, wanajua huwa analipwa mamilioni, but imagine tunalipwa the same salary, the same na watu wengi sana huku nje. Na I think hiyo ndio pressure inafanya, unajua sasa kutoka nje unasikia like I remember mi hupeana story, I used to live in South B. I remember kuna siku nilipanda mat we, and then there's a lady seated next to me akaniambia, alafu sasa thank God siku hizi mask zimekaa, unajua hakuna mahali huwezi ingia, but now by then hakukuwa na mask. So unapata mtu anakuambia, "Hata nyinyi mnapandanga mat?" I'm like, "Kwani what's the big deal?"
Kwani wewe si binadamu?
Mpaka akachukua do na akanilipia, nalipia huyu, like yani. But you see, I was thinking that's the pressure that is actually making most of us depressed. Ina lead to depression huko nje because mtu ana expect to live na wewe ni, but then sisi ni binadamu normal kabisa.
Kabisa.
Hata ukitushikashika hivi hakuna ati hata sisi tuko naye hapa, hata ukitushika tuko the same.
Ukweli, eh.
So inalipa Ninalipa vizuri, hatuwezi complain. At the end of the day unalipwa. Unajua ni kazi unafanya, unalipwa. Yeah, but I think watu expect, sijui watu wana kama tunapatiwa pesa nyingi, sijui, I don't know. It's the society anyway. Yeah.
So maybe unaweza tukumbusha for those maybe wanaweza kuwa wamesahau character yako kwa Machachari, na wale wenye mlikuwa mna act na wao hapa kwa hapa sana sana ni akina nani?
Mi hapa kwa hapa nilikuwa, character yangu ilikuwa Sofia, nilikuwa na play house girl. Wakina Almasi na Joy. Kwa hiyo Akotos, tulikuwa tunaita pande ya Akotos, now they are Akotos.
The Akotos.
Nilikuwa housemaid hapo. And then kulikuwa alongside akina ma DVD. Kwanza ilikuwa ni ma DVD. Yeah, nakumbuka alikuja kwa side. Nakumbuka the first time tukianza actually, alikuwa amescript anywhere ati that Sofia atakuwa na boyfriend, and then character yake ikakam.
Aya.
And then sasa wakamcast, wakampenda sana. Lano sasa, you know when you're doing pilots, mna after pilots sasa wata recast wengine, unajua wakiangalia vile story itaenda. So yes, nikaintroduce kwake. Kwanza niliambiwa ende ule ndo atakuwa boyfriend yako, ende mkonge pale chini ya mti, mjuane, mjuane, chemistry.
Mjuane vizuri, chemistry.
So I think nasema nilikuwa alongside sana the Akotos, ma DVD, and then now Babji and Pendo, my daughter, and crew yote. Like tulikuwa tu one big family, but sasa ni watu nilikuwa kwa script nao mainly sana.
So of course kwa kina Mama Almasi, Almasi wenyewe.
Mama Almasi, wote, Mama Almasi, the Akotos.
Hamkuwa mna interact na kina Baha?
Tulikuwa tuna interact sana, lakini sasa unajaribu vile umeuliza, like ni watu tulikuwa sana sana kwa script ni the Akotos, but tulikuwa tuna interact sisi wote.
Oh, like sana sana.
Ilikuwa set ni moja, ya tulikuwa nafanya sisi wote.
But I'm sure watu hukumbuka sana sana ma DVD.
Ma DVD,
Wewe na ma DVD sana sana. Na of course hakukuwa na kitu.
Ah, ah.
Ni kuact tu.
Imagine hapana. Kwanza mimi hata nilikuwa namwambia the other day, nilikuwa namwambia wewe tukadate tunaweza kosana.
And you played so well. Oh, in real life.
Tulikuwa tunakosana. Tulikuwa tu like this. Like yeah, ilikuwa character mpoa and then he left.
Na alienda USA ukweli ama ni juu kwa script?
He went to study, alienda kufanya masters in the States. Alienda kufanya masters ya film.
Amesoma pia?
Ah.
Tumemwona yeye ni mtu wa ghetto pale.
Wapi? Kwa choo hapana, wamesoma. A very good, awesome director. Actually alikuwa anatudirect sana pale nini kwa set, artistically.
Wow.
Unajua artistic director, tulikuwa naye hapo sana kwa set.
Wow. Hey.
Wote wamefanya wote, even nani himself is also a graduate. Sasa mwingine mwenye niliachiwa Babji, so ni watu, lakini sasa initially tulianza na Babji na I think pia kwa hata sasa hii utasikia ule mwingine wa kwanza alikuwa anaitwa nani, alafu wa pili anaitwa nani?
Babji. Wow. Wa pili.
Yeah.
Na kuna hii swali watu wamekuwa of course wakiuliza, ulikuwa na mtoto kwa kipindi Pendo. Ni mtoto wako real ama?
Ne, ni wangu.
Kabisa kabisa.
Yeah, nilipata mtoto nikiwa very young. Yeah.
So akawekwa kwa script tu kama mtoto wako.
Na nikaanza kukula pesa.
Akaanza kulipwa pia. Hey.
Unajua kwa amefika 18, so mimi ndo nilikuwa na control hiyo pesa. Sasa mimi manze kuna pesa ilienda wapi akiwa mkubwa akiona interview ikaiti, where is my money?
Where's my money?
Ah ah.
Ndio imekulea.
Nimemlea.
Wow.
Yeah, so.
So after Machachari, kuna kipindi kingine umefanya so far?
Unajua tuli wrap 2019 and then 2020 COVID.
Oh, COVID came.
But hiyo mwaka tuliweza ku work na very big names. Nasema watu kwa industry but sikuwa nimemeet before. Tulikuwa nafanya na kina Nava pale, nilifanya shows na Nava the Queen alongside akina Mishidora, akina Desagu, akina X-Ray. We did so many great movies, Mama Almasi pia. Tulikuwa sisi wote. And then after that, last year tena nikafanya sasa sino immediately 2020 ndio I got now pregnant. Sasa si nikacut first ku few, nika take a break.
Oh, yeah.
Then again last year nilifanya short film and nilikuwa nominated kwa Kenya Film Commission.
Wow.
Yeah, it was one of the best actually. I say one of the best. Hiyo sasa nili play alongside nani was our producer Paul. There was a guy called Paul, and then tulikuwa na Deno Msanii. Unajua Deno? Mbona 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 Deno, tulikuwa na Deno Msanii hapo.
Namjua.
Very good guy, we did an amazing job. And then sa after that pia nimefanya a few. This one nimefanya na kina An amazing director and producer called Makori. Nimekuwa tu nikifanya vitu pale na pale, but I'm still there. Yeah, and I'm still looking to actually sasa getting na look forward sasa kuingia kabisa, kurudi kabisa.
Wow. So wewe unaweza sema kama Sharon, COVID-19 ilikuwa affect in any way?
Definitely. Because mimi nakumbuka nilikuwa actually ndio kabla kufungwa nilikuwa job Bungoma. Pale toka Kamkuya something huko pale Bungoma. And then okay, COVID came, we were not start, ikakat kazi yetu, nilikuwa mbali eh. And then now we came back. Mi nitasema I had the shop, the nail shop and then but I was still acting. Yeah, but na sisi tulikuwa tusharapiwa.
Oh, at that time.
Sisi tulikuwa tusharapiwa before. So ati sasa si ati COVID ilikam set ikaisha.
Machachari ilikuwa ikaisha.
So tulikuwa already tusha accept, tusha come into, tusha adapt, hatuna job ni nini eh.
Adapt.
So yeah.
Wow.
Tasema ati ilini affect sana. Yeah.
So tunaweza taka kujua now moving to other stories, your personal life, tunaweza taka kujua maybe Sharon Mutuku, uko na mtu?
Ah, watakunirudisha kwa controversy zingine tena na nimetrend huko the last. But let me tell you something about before nirudi hapo, before about clout. Clout ya Kenya, kitu imenifunza, but ni kitu nilikuwa najua because I might not be posting a lot on Facebook but or ama Instagram, but nakwanga very much active. Yeah, because utapata clout ya Kenya, sometimes watu utafuta hiyo clout, but utapata ama hiyo hype ama the trending. It is either ikuache na ikupe do. Sometimes kuna the positive clout wenye utasikia, "Huyu mtu ametrend sana," ikupatie pesa, lakini mi yangu hata yangu haijanipatia, nashangaa hiyo pesa inakuanga wapi.
Pesa,
But now it is either ikupe pesa ama ikuache na mental illness. You know that?
Very true.
Very true. You might think maybe ukitrend maybe someone atakuja kunotice, but it's never like that.
I know.
That is that, and then you have to be very strong. Especially unajua mimi unakumbuka how long it took before mimi na wewe tukae hapa chini.
I know.
Me, I don't do interviews even for the last 10 years, I know. But nasema it is either clout ya Kenya, hiyo clout hiyo yote ikupatie do ama ikupatie nini? Mental illness. So na nakwambia swali umeniuliza sasa nikijibu hapa tena sasa najipata tena huko mbele. No, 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 no. Sina mtu.
Una mtu. But of course you have kids.
Yeah, I have three beautiful girls.
Wow.
Yes.
Now there is an interview yenye tuliona pale YouTube. Of course niliona with a friend of mine anajiita Mungai Eve, and ulikuwa umeongelea hiyo story, but naweza taka maybe utuelezee about maybe that story wewe mwenyewe ndio tuanzie hapo, because I have something hapa ningetaka you clear the air, because kumesemwa vitu mingi, kumeandikwa blogs mingi about you, the father of your kids, vitu kama hizo zote. Maybe in a nutshell unaweza maybe tuelezea tu about that interview that you did.
Actually, when I came out about the whole separation, I said separation. Na ndasema bado separation because ndakuja ndasema kwa nini nimesema hivyo. I got a lot of support from ladies. Na pia kumekuwa tu na stories like sijui because I said unajua saa zingine bloggers au contradict stories. Me, sijai get bloggers, but because sometimes I've even watched interviews from artists, unasikia hakusema hivyo.
Na hakusema hivyo.
Akiwa kusema hivyo for real.
Wana chase clout.
Yeah, 'cause wana chase clout, which ni kazi yao anyway. Na ukikubali kufanya interview, expect anything. What do you expect anyway?
True.
So when I did the interview, I'm not the type like ili happened like a year and a, karibu a year and a half ago, like last year but one. That's where the separation happened. I did not say who left ama who did this. Like we separated like two adults, unajua. So sometimes ukipata mtu anatroliwa huko for no reason, unajua. And I'm the type that at the end of the day he's the father to my kids, unajua, sitawai. And I've also done an interview with I think it's called Hillary a while back when I was doing pushing for the votes, yeah, the Chocha movie, the one I was telling you about, the Kenya Film Commission. So we did an interview where they asked, Actually he was asking me about, like, definitely akaraise your swali, like, "Are you married?" I said, "No, we are separated." And actually even said, like, he's part of our life, unajua. Hakuna mahali nilienda ati nikaongea anything negative. Sometimes I see people trolling couples wanakosana online, unajua, unatroll mtu mwingine na ni mtu actually mlikuwa na yeye, ni muliishi na yeye na mlikuwa mnalala. It's something. So I find that very petty, but at times pia when you choose your peace na your, unajua, your silence, ukijaribu kunyamaza pia watu wengine wanakutekea advantage, because never ever have I painted anyone in a bad way. Kutoka kitambo, for the last 10 years, hakuna mahali nimetoka nikapaint anyone in a bad way, ama hata comments. There's someone, a fan will just do something and then you comment back. I don't do that. I'm the type that I'll just be silent, unaona? But now sometimes unasema unanyamaza, watu wanakutekea advantage where you're even insulted. Yeah.
So for you unaweza sema you and your baby daddy ni kuseparate, like you agreed, both of you.
Things didn't work out. Things didn't work out. Yeah, things did not work out.
And you both agreed, like, let us separate.
I don't know how many separations kunakuwa na agreements. It's just kitu ina happen.
Oh, yeah. Like you have to be pushed, like
I don't think ati kuna agreement. Yeah, you have to be pushed. Ati hakuna ati separation inakuanga ati mnakaa mna agree tuna okay tuna. I think maybe kuna watu wanafanya hivyo, maybe I hear there are people who just wanakaa wana, "Hey, this thing has become toxic, we just end."
But nasikianga kama hizo mtarudiana tu, hata hiyo siku ingine haitani, because both of you mlikaa chini mkaongelea hiyo story.
Mtarudiana, Mkaongelea, but it was never like that.
Ehe.
And me, I know I don't, siongeangi sana because I don't know, nasema I have kids. Right now I see my baby typing anakanga na kwa YouTube ana search search. So najua in the next, she's almost gonna be a teenager very soon.
True.
So ataenda ataingianga aone like this one said this, this one, but sometimes pia, hiyo ndio line nilikuwa nimeenda, like hapo ndo nilikuwa nimefika. Like I said, I don't want to talk ill about the whole thing, because definitely if things didn't work out, definitely kuna vitu zilitranspire hapo ndani that led to the separation. But again, I see the way bloggers are saying ati he woke up and left. No, he didn't wake up and ati akaamka akatuacha. Hapana, kitu kama we separated like two adults. It didn't work out. Yeah.
Wow. So there is this comment after that story ilikuwa aired, niliiona na maybe I can read. There's this girl anajiita Wanjiru alisema, "Mutuku Sharon, can you kindly stop tarnishing Ben's name for clout? We piga umalaya yako polepole, no one cares. You are the one who left despite being given everything. You are not ready to be a wife, let alone a mother. Countless are the times you've been going mere or mute, leaving your children for Ben to take care this weekend included. They did not even go to school yesterday juu ulikuwa sherehe. Kids are not lottery. Be humble and raise your kids. Leave Kenyans out of your miseries." Then anasema, "Stop seeking sympathy from Kenyans. You are going too far with these stunts. You are trying to pull. You don't even pay bills for the children. The so-called Ben who so-called left is catering for all the children's needs, from the food to diapers to school fees. So stop using children to get sympathy because you are ruining their mental stability."
So huyo uliwatch hiyo interview?
Niliwatch.
Kuna mahali nilikaa hivi nikaenda kusema ati hata nikaeka pay bill, because kama ni sympathy nilikuwa nimeshaweka pay bill hapo.
Ah, ah, hukuweka, hukuweka.
Eh? Let me tell you something. Ndio nakwambia at times unajua una decide kunyamaza, alafu sasa wanakufanya nini? Wanatoa story. Unajua at times hata nikwambia unapata vitu zingine, remarks zingine zitaandikwa because people are jealous. Na I think ndo nilikuwa I even said it last time, like I'm back. Unajua like I'm healing. Na mimi like vile walikuwa nasema ati trying to ati sympathy. We know who does that squeezy? That is your past. Who seeks sympathy ama unaanza kuweka pity party hapa ati watu wakuhurumia. Hata ukikuhurumia watakupelekea, watakusaidia na nini, Hiram? Ati niende huko niseme nimefanywa hivi, me I don't do that, by the way. I think it's more of jealousy. More of jealousy. I think ni kitu nitasema tu hivyo
Because maybe of what you're doing.
of what I'm doing that weekend. Tuanze kwanza na hiyo weekend. I finished my interview And then tulikuwa mpaka na Irungu Nyakera and the whole team because it was my birthday. Na back kwa headquarters yake campaign alikuwa na wageni, which I told you we will get there. Hata nilisema like we work hand in hand na the team. So after the interview we had an agreement with the dad. Nikamwambia, 'cause Thursday nilikuwa shoot, Friday nilikuwa photo shoot pande ya West at Muma. Saturday nilikuwa hapa na watoi na hii interview na Eve. Nikamwambia like, 'cause it was my birthday, nikamwambia like, take the kids. Na nikampatia wote watatu, which sijawahi normally yeye huenda kumwona wakiwa wawili. The third one has never gone, the small one. And then I told him, because there's a time last week tulikuwa tumeenda somewhere and I saw the kid, amjui. The kid is growing sasa, nameanza kujua huu ni nani, huu ni nani, you see. I told him, have the kids for the weekend, I need some time. Kumbuka bado Kamuhunjia nilikuwa na option ya Hiram, nilikuwa na option ya kuacha kwangu. I have my place, I have my nanny there. My mom is just aishi mbali na mimi, but I chose to hand him over the kids. Nikamwambia even Monday they can actually skip school for a day. You just chill with them, unaona? Because that Monday nilikuwa nimeenda Machakos. Imagine, nilikuwa Machakos because actually I remember even that day nikiwa Machakos I kept on calling him na namba ya sasa kutoja jina one of bado ni mtu tuna cause ni group ya artists. My phone went off, hakukuwa na charger. So I kept on calling him, namwambia like, I'm going to leave Machakos late. Once I get nikienda kufika nikifika around bypass nitakwambia so that you can do what? Unajua, you drop them ndio tufike kwa nyumba pamoja. That was an agreement. Unajua? So the fact that, and that's the person who is writing that, can you imagine nani huyo? The sister to the nani?
Ni nani? It is a sister.
The sister, blood sister.
Blood sister.
Blood sister. Now she's saying, unajua sometimes I think nimechoka kunyamaza. I think let me, and I'm not painting anyone in a bad way, because at the end of the day I'm not painting anyone. I'm not even here to seek sympathy. Mimi na seek sympathy aje sasa? Yeah? Na seek sympathy aje? The nani, the sister is the one who wrote that thing. I even actually when I saw that, sio pekee umeiona, mimi nilikuwa nishaiona. When I asked the sister, when I asked my daughter, was the sister in there with you during the weekend? She was not there. So unaona hii ni kitu haijatoka kwake. Even the name calling, it's someone amepatia authority from above. So she did just post. But the thing is, how do you even call someone that name? I can't even say it. Hebu sema hiyo ni ananiambia ati I can't, I'm not even saying
Yeah, because nimeshtuka venye inaonekana ni mtu anakujua because anasema ati can you kindly stop tarnishing Ben's name for clout, we piga umalaya yako pole pole, no one cares.
Who tarnished whose name? Imagine. Napiga, you know who does that?
Huh. Very harsh words.
And you know, very harsh words. And that is someone mwenye, unajua, someone who's, she's been there actually even the time when I was leaving, because I'm the one who left. Na ndaisema hapa, I'm the one who left when I was pregnant because of the treatment I was getting there. She was there and she saw everything. Because you know mimi, what I said, nilikaa nikaona, because me, I remember the nights I used to cry, na sitadanganya, and she knows, and even him, he knows the nights I even used to cry, and I'm pregnant there because the treatment, nashangaa ni nini hii mbaya, unajua, au sasema what was happening. But the nights I was so sad, unajua, unapata niko hapo nimelia, and she was there. She was there with us even when I left. She was there in that house. Even the time she came, when I was pregnant, because of what I was going through there.
So you left when you were pregnant.
I even took a break because I remember even there's someone close I talked to, akaniambia, because I don't carry the kids, you just take that break off. Unajua? Remember I told you nimesikia nimetaja Bungoma. You see, normally I traveled for 1.5 months. Yeah, my kids, your time, it's my kids are big. She was there and the nanny and now their daddy. Na tulikuwa, alijua nilikuwa job. I was at work doing we were bado na this is my mentorship. Yes. So yeye ndo alikuwa na hao hapo. And at the end of the day, hata kama ulikuwa unawachunga na 'cause niliona mpaka mahali ameandika ati nilikuwa naosha mpaka watoto hata aache upuzi. Those are their kids. You know, it's like me taking care of my sister's kids alafu naweza kumblackmail. Those are my kids, unajua? Those are their kids. Au ni watoto wao. Ni anakuja kusema ati nilikuwa MIA wapi? What happened, like I said, a pregnant woman cannot just wake up one day and leave. Nakumbuka ilikuwa ni time ya COVID. Hakuna job, hakuna pesa. You just wake up one day and leave when you're pregnant. Unafikiria nini nilikuwa nimepitia kwa nyumba, which I am never going to say. And kwa sababu ya nini? I have daughters and this is their dad. Yeah. But now when you come here and call me a prostitute, how do you even do that? And at the end of the day, hata wafanya nini, hii si ati ni kama nasema nini, ati ni position yenye ati leo sijui ni leo mimi ni, unajua, maybe I'm their mother, like it's permanent. Why would you tarnish my name like that? Alafu anasema ati I went for sherehe. It was me, hata nikisema nenda, what is the problem? If I want to go out and have fun, what is the problem? Which initially I didn't even go. Hata kama nilienda, shida iko wapi? But why would you tarnish my name like that? And then the thing he says that he said that he pays what?
The school fees, diapers.
Huh? I will not even nini, hata sitashika about your story. They need to get facts right because the next time anyone comes at me like that, ndatoa mpaka receipt hapa kwa simu. I will do it. Yeah, because equally I do my part. Kwanza sana sana. The other day, wacha kwanza nifike. The other day ilikuwa ni issue. When was it? When was it? I think around December when kwanza anafaa kusema the last time that he said, they're saying about diapers. The last time that alinunua diapers ilikuwa siku gani? The whole of that December, who was buying diapers? He bought diapers actually this year. I'm the one who, and I don't complain. At the end of the day, they're still my kids. Na unajua na sita make demands ile nilikuwa na make when I was in the house, definitely. Unajua, and sometimes when you make demands, you're told, mimi sikukufukuza, you're the one who left. It's been like that. Ikifika my baby, I remember when I didn't have enough milk when I was breastfeeding. That time when I was breastfeeding, so my baby was on NAN. Ilikuwa yani all the time ikifika ni NAN, kuvurutana. Ikafika maka just this December, I told actually I was telling, I told my mom, nikamwambia mimi I'm not going to be demanding NAN because you know NAN is very expensive. That baby was doing karibu three bottles, three tins a week, a week. I said I'm going to do what? Brookside. Wanafaa muulize why did the baby, right now she does, because she's lactose intolerant, huh? Tukaenda kwa nini, Brookside, the one for the lactose free. Kwa nini alienda hapo? If at all he was doing all things he was kenye alikuwa anafanya, awaonyeshe receipt, everything. And mimi I'm going to come, mimi I do my whatever's here because yeah, I think what is happening, kuna mtu anaambiana uongo hapo. Someone is not speaking the truth, and you know what that makes you, yani unataka tu kuwa victim, and no one has that time of you playing victim. Inafika mahali, because I even asked him, I told him, I saw that comment of your sister, what she wrote there, and then do you know what he asked me? Ati kwani nakusumbua? Kwani ni ukweli? Imagine, instead of him even awaambie like that is, huyo ni mama ya watoto, toa hiyo comment and respect her, because if anyone in my family ever dares to post anything about him, tutakosana nao. And there are so many of my friends wanajua nini ili happen. They know what I went through there, but they can't even talk kwa sababu ya nini? Watakuwa pia mimi wanani disrespect. It's not right. That is my privacy. They should actually respect that because unaona already hapo amesha expose whatever. I've never, I said we are co-parenting and we're in a good, tuko the last interview I did with Tuko, I said we are co-parenting and we're in a good place. That girl already is exposing my kids that nilikuwa nafanya nini watoto. Why would she even mention my kids there? How na sasa the next time, am I even supposed to be like to feel safe watoto wangu wakienda huko? If at all I have people painting me in a bad way, kwa nini, kwa where it's called, kwa the comments? Because this, and then what actually I was even laughing because that girl, when she was with the kids, like, alikuja akaniambia when I was at my nail shop, akaniambia take the kids, and do you know how old she is? Very young, I think 24. Unajua nilikosa adabu kabisa, 24, 25. Akuja akaniambia, "Hey, those were that na the nani is behaving. Ah, you just take the kids, you wewe take the kids and go." Because alikuwa anaona ye mwenyewe aliniambia hivyo, ye mwenyewe telling me every little thing that he was doing in that house, even when I left.
Ye mwenyewe alikuwa amekwambia hivyo?
Akaniambia, "Hey, wewe take your kids and do what? And go." Because I even immediately, I even tried taking the kids to, because I didn't want drama side ya kwetu. All the same, my mom doesn't know what is happening. My people, I take, now some I'm going to take them to the other side because I didn't want drama. Unajua, thinking maybe nikia kitu is something seasonal, maybe a short term thing, maybe stress is going to come back. But what I hate the most, mimi I don't talk, and I don't, even people around me know I don't get mad. Like, but when you insult me, you call the mother, unaacha unapatia watu ruhusa, but you know hata siku yake alipana ruhusa. Those are the, because the girl was not there. So who told the girl ati my kids didn't go to school on a Monday? Because we had that arrangement. Yeye ndo alimwambia nilikuwa nimeenda kufanya hiyo nini, prostitution. How would you call, who even says that? Hata naisema ina pande ya, unajua, in a safer way.
Did you confront the girl?
I confronted her, she didn't say anything. Actually, she was even actually confronting. But sasa ile kitu nilifanya, I had to report. Because that is bullying, I had to report. Iko na authorities. I had to report because that is insulting me. Na kunikosea heshima kabisa. But what I said, I have, and hata nitasema, and I need kuja niambie that one time, my baby right now is 10 months. In those 4 months, ile kitu, even food yenye amekuja akasema ati, oh no, she does bananas, she does yogurt, she does Unajua, I remember I even did a list, nikaandika hapo na nikanyamaza. I said ndio list ya what your baby, what she takes. But the things he goes and buys for the kids, you know how those people who just wanaenda na watoto just to show, I don't know, me, I tend to think is, I know kids are very innocent. When you go there and buy them snacks and everything, they'll be, "Hey, baba, they're shopping." Mimi, I do most of the things. I think most of the time he's lying. He is lying. I even have, hata ni, where's my bag? Hata ningekuonyesha receipts, he's lying about this. Hata sasa hata I don't want to talk. But what I'm saying is, like, those were the one in charge, the one there, there's someone who's lying. Someone is lying. But you don't insult someone like that. You don't do that. That is something. Hata sasa hii, when you're tulikuwa tuna co-parent vizuri. Right now me, I don't even think I'm gonna trust my kids waende hiyo pande tena. Why would they call me that?
Na sasa the way you have said maybe ati iko kwa authorities, don't you uone maybe because it's still family, maybe you can forgive them and let it go?
Uh-uh. Nope. Hapana. Because sema ati ni mtu like aliketi chini na akaandika what I think sometimes alikuwa anasema, sometimes you tend to unanyamaza, people take advantage. Bwana waangalie anywhere and someone needs to come out. If I'm lying today, ni wapi nimeiandika like he did this to me, he did that to me, he did this, because I have daughters. And what I mean, I want to teach my daughters this: you protect the people you once loved and the people you love. Unaona, hiyo ndio kitu nataka kufunza watoto wangu, because that is another thing we lacked in that house, that protection. Hatukuwa na hiyo protection. That is one thing. And I even kept on saying my babies wana need kujua you protect those you love. I even tell them that you need this, you need each other. Like unajua when you work together, you're gonna be protected. Like lazima, family is everything. You need to be protected. So mimi, I never tarnished his name. Na kama kuna mtu anajua nimetarnish jina yake, akuja niambie, any blogger, any journalist, ati nena I said ati he does not do this, because I chose to be quiet. But now when ikifika mahali I even tell you your sister called me this and this, unaniambia ati, and then he writes there ati make sure when you ati you know you're going to go and say it, ati even when you're telling the authorities, make sure you tell them this is a girl who used to ati bathe your kids. I'm asking, what is that? Na hata kama in grounds of ati he's doing everything, whatever, am I supposed to be called or whatever, a prostitute? Why would you? That is very wrong. But sasa unaona uzuri, now you see, sometimes you keep quiet and then sasa people talk, sasa people can see the kind of people I was dealing with. Yes. You always protect family. Protect, hata kama alikuwa akatoka, that is family. Those kids are always gonna be their kids. Yani watoto hakuna mahali wataenda kuchukua watoto wengine, ni watoto wao. Especially now even the small ones. So imagine if such comments zinaenda, these are kids who go to school. We have neighbors, for God's sake. Yeah? It is so wrong. Very wrong.
Maybe huwezi kosa words maybe to single mothers out there, maybe who maybe wanapitia the kind of issue you are facing right now, unaweza waambia aje?
I think just keep pushing and usiwahi kuwa intimidated. Me, I think that is one thing, because I think this is, I don't know, because you see, even before ni, I was telling a friend of mine, I was like, no, unajua, I will still need to build a lot. Like, unajua, I will need to do a lot for my kids and I will need to, unajua, kurudi pale nje. And I don't want to be in a place where at say kukuja hapa kwa interview just because I don't want to say what is happening. Unajua, that was the case. That's all. Unakumbuka here I'm there most of the time, where are you? I'm saying no. Because I was taking time. I didn't want to play victim. Na ati niambiwa ati unakuja kuitisha ati people, you want people to be sympathetic kama blah blah blah. Unaona? So as in you just don't get, but I don't know. And it is not easy. It's a challenge. It's a challenge because I'm very sure I'm not the only one maybe who's been dealing with such people. Ni wengi.
Of course.
Ni wengi, but I wonder why would you not protect? Why would you not protect? Mimi never, because mi husema if I'm not there, let's say kama leo mimi siko, watoto wangu watakaa na nani?
The father.
Exactly. So why would I paint him in a bad way? Why would I paint him in a bad way?
So have you ever thought of reconciling with him? Like, has he tried maybe reaching to you, like, to solve your issues?
About reconciling, I don't know. I don't know about that. Sijui sasa. Because unajua every day it's like, when you're trying to actually you want to move on, alafu tena sasa with that mnarudi nyuma. Like now you remember, now we have to now sit and actually look for a structure yenye If actually tutaweza kukuwa parent tena. You see, every time ni kama step tukijaribu ina something happens. Now you see what happened now. But I don't know. I'm not going to answer that. Yeah, I'm not going to answer that. But I think
Na wewe unaweza taka maybe mrudiane?
Hiram, mbona unanikuona hivyo na maswali hizo za
No, maybe you are in you deep down.
Yeah, Hiram, I'll pass that question.
But you are healing.
But I'm healing. That's hiyo sasa ndio kitu muhimu, healing. Because if you do not heal, like nitakuwa na bitterness, unajua. Yeah, and I was at nilikuwa a while back nilikuwa na hiyo bitterness, unajua, sometimes unakuwa umekasirika, which hakuna mahali inakupeleka. So actually I'm trying to heal. I don't want to be that they call the scorned woman. Sitaki kukuwa na hiyo bitterness. Nataka tu I'm looking to just heal na ni move on. Yes.
All said and done, and I think you have picked your lessons and you are ready to move on.
Very ready.
Maybe you can tell us what have you been up to?
So I've been working with Chaninwe. Niko na this, it's a banana. It's called Uji, Hinya Uji Mix. Yeah.
Watu wanaweza iona.
Yes. So nimekuwa I've been working with a former PS Transport called Irungu Nyakera.
Irungu Nyakera, yeah.
Yeah, aspirant governor Murang'a County, yeah.
Murang'a County, yes.
So where we have been supporting, working towards supporting the single moms and the widows. Because nimekuwa hapo and definitely he, unajua, we've been working together in the foundation. And then I came up with these ideas like, you can actually come out and motivate a lot of women out here. Yeah. So we did this. This is Hinya Uji Mix. Like Hinya is my daughter. We named it after my daughter. Lakini pia tukajaribu hata si ati because but bado the strength, because it's ni unga inakupatia nguvu.
The strength.
Yeah, but yes, Hinya Uji Mix. It's banana. Ni unga ya banana ya mandizi.
Unga banana.
Yeah, very rich. Yeah, so this is the project we're actually working on. Yep. This is just a sample. We are going to be launching it very soon. Ndakuita launch, si ndio?
You have to.
Yeah, I have to go, I have to.
You have to.
But we've been working with women. Ndo nakwambia nimekuwa, yes, this is my new project that hoping ndapata support. Yeah. Yes.
So unaweza taka maybe people to support you in what way?
If you want to, actually hata leo by the way he was supposed to, the Nyakera was supposed to join us, ni vile hajakuwa, he's not around. That's why tuko na the PA Mark here. So if you want to get this, there's a Facebook page, and you can also get order, make your order via my number now. Nitapeana number where you can reach me, 07 0720 226 534.
07.
Yeah.
Iko hapo kwa screen.
Yeah.
So if you want to support Sharon in any way, of course kwa project yake ya uji, Hinya Uji Mix.
Especially kwa Hinya Uji Mix, especially now, yeah, hapa me I want this because I know it's something that is going to actually benefit so many women in Murang'a actually.
Especially hapo sana.
Yeah. Na ni chama niko. Yeah, ni chama niko inaitwa Kairi Banana Group. Yeah, it's something I joined and I actually we came up with that idea tukiwa na Nyakera where we wanted to empower the women. Unaona, so yeah, it's something that is nitakuwa na launch, like nakwambia nitakuta the next time now you are doing this, tutakuwa tuna launch. Yes. So that's why you can make your orders.
It is good Even for the kids.
Very good. So sir, there's this one. This is actually pure ndizi. This is pure ndizi. Sasa kuna the other one that is going to, ile siku tutakuwa tuna launch itakuwa hapo, that's itakuwa na dried pumpkin, ndoma na ngwashe. Very rich. Haijaongeza kitu yote, like ni kitu tuna dry hizo vitu like locally kabisa. And yes, so this is very but no, sometimes kuna wanasema kuna watu wataki hiyo taste ya ati the uji, maybe una mix kidogo, but unajua sasa, and when you're raising kids, you definitely you have to go the nutritious way, which na ndo na advise the other one. But this one is also very good. You can actually even blend, put in your smoothies.
Kutoka sasa una mix smoothie yako, unaiweka hapo ndani, you can actually use it, you can bake. So ni project najua itakuwa ita, yeah, with the help of Kenyans mtu support. Yes.
So sasa kama hii batu hii, kama hii ni pesa ngapi?
Yeah, we are selling it at 180 per kg.
180 per kg.
Yeah, 180 per kg.
Very affordable.
Very affordable. Ni kitu tunataka ikuwe affordable so that everyone can afford. Yeah.
Wow. I think
So they can actually, yeah, find me there and hopefully in the next like a week, maybe soon, nitapost pale, but the pages are on Instagram, Hinya Uji Mix, Facebook, Hinya Uji Mix. Yeah. Yes.
So hata mimi nitanunua yangu niende kwanza hiyo ya Hinya hapo kwa strength.
Acha tuiweke hivi. Yeah, kind lazima ubebe. Hinya kwa strength.
I really need it.
And uende uchanganye kidogo. You know the one they call, wanaita the men booster. You just put a little a smoothie.
Ehe. Inasaidia mpaka nini?
Hata nikupate recipe.
Haiya.
Smoothie ya you do kidogo a scoop of this and then nutmeg and then yogurt and peanuts.
Wacha tu.
Next meeting utapeana report. Kindly.
Ama ni yeye mwenyewe atakuja kuambia watu Kamuhunjia, ni nini wewe unakunywa? Hinya, na mimi namwambia Hinya Uji Mix.
Kamu Hiram. Yes.
Yeah, and we are so, so grateful to have you.
Yeah.
And guys, of course, you can contact Sharon via hiyo namba iko kwa screen.
Yeah, thank you very much.
You can support her product, her project ya Hinya Uji Mix. And I know this is going to be the next product in Kenya, the next big thing in Kenya.
Big thing. Yeah, inshallah, yes.
Yeah, and we pray to God that akufungulie njia na open your doors kwa everything that you will do from now henceforth.
Amen. Amen.
And guys, hey, watu wa Murang'a ni watu wa nguvu sana. Na shout out to Irungu Nyakera, na tuseme Murang'a turemie gukumia kabisa. Thank you guys for watching Kamuhunjia Show. God bless you till next time. Bye bye.
Thank you.